Unaijua ile TV Zumaridi? Unajua kipindi cha Zumaridi? Nikasema kiukweli simjui Zumaridi, sijui kipindi chake na sijui chochote kuhusu huyo mtu. He, maarufu, wananiambia maarufu sana, ingia YouTube utamuona Mfalme Zumaridi. Yeye anahitaji uje huku haja kufanyie maombi na uje ili uweze kuongea na Sajuki, kwa sababu Sajuki anasema mbona umemsusa. Ameelewa? Yule akaanza kunifuruga kidogo. Kwanza kuniambia Sajuki tena, Sajuki yuko hai anazurura tu mitaani. Kwa hiyo anataka wewe uje ili uweze kuongea naye ili Sajuki awe na amani. Nikamwambia sasa yani nije wapi? Yani mnatakaje? Sijaelewa. Akanambia ngoja nitaongea na Mfalme Zumaridi afu nitakuelewesha vizuri. Lakini tu jua kuna sehemu unahitajika kuja kwa sababu ya mume wako. Nikamwambia sawa. Naingia YouTube angalia utaona Zumaridi anafanya nini. Ilikuwa ni jioni tu nakumbuka, usiku si, kitu kama hivi. Kwa hiyo mimi nikaingia kweli YouTube nikatafuta, nikampata. Nikaanza kuangalia vitu vyake anavyofanya. Yaani nikaanza kuangalia tokea mwanzo, mwanzo kabisa alivyokuwa anaanza, nikaangalia, nikaona kila siku kila ninavyozidi kuangalia yale material mapya kuna vitu vinazidi kuongezeka vipya, na kwangu mimi ni vya ajabu, kwa sababu tokea nimezaliwa mpaka sasa hivi sijawahi muona mchungaji anatembea akiwa anacheza cheza hivi anatetemeka. Tena so yeye tu, na wale wafuasi mpaka wanaume, yani wanaenda kama mavampire yani hivi, ushaelewa hivyo. Alafu na watoto wa shule maskini wameletwa kwenye gari. Naangalia YouTube, gari zima wale watoto wameshuka na wao wanapiga kelele, wanabinuka sarakasi, watoto wote kama 30 hivi. Unaelewa? Yani kitu kikanijia kwamba haya ni mazingaombwe, lakini huyu anatafuta nini? Namtafuta, nikaishia hapo kwanza. Kesho yake tena wakanipigia. Sasa nimeagizwa na Zumaridi kwa sababu sisi tupo Mwanza na nafikiri umeshamuona. Nikamwambia nimemuona Zumaridi. Kwa hiyo huko sisi tulifanikiwa kumuita Mama Kanumba na akaja akazungumza na mtoto wake. Hujaona? Nikamwambia sijaona. Sijaona bado hiyo kuhusu Mama Kanumba. Lakini tayari nimeshagundua kwamba huyu mtu ni nani. Japo kwa uchache tu nimemwangalia, lakini nishajua huyu ni nani. Basi nikamwambia mimi sawa, nitakuja. Nafikiri kesho tutaongea vizuri. Baadaye Mfalme Zumaridi anataka kuongea na wewe. Na maana hapo tulikuwa tunaongea asubuhi, kwa hiyo natakiwa niongee na huyo mfalme jioni. Nikamwambia sawa, hamna shida. Basi jioni akapiga tena. Akasema yuko nani, yuko busy busy kidogo, lakini ameniagiza nikuulize uko tayari kuja Mwanza? Una uhakika? Nikamwambia niko tayari kuja Mwanza. Basi tutakatia tiketi. Nikamwambia hapana, mimi sitaki kukatiwa tiketi. Kama kweli mnataka nije, nitumieni kwanza hela ya kula, sina hata 100. Hey, si mwizi dawa yake na yeye aibiwe. Nitumie hela ya kula mimi hapa na watoto wangu niwaachie hapa. Cha pili nahitaji pocket money. Cha tatu nahitaji pesa ya tiketi ya kuja na kurudi. Akasema hivyo wote Zumaridi anaweza kufanyia. Yaani vitu vidogo sana kwake. Angalia huyo ni mchungaji. Unajua hata ile lugha ambayo anaiongea ni vitu vidogo sana kwake. Kwa hiyo wewe una pesa ambayo waumini wanakupa, uko tayari kuisambaza ili kanisa lako la kinafiki likue kwa maslahi yako. Kwa hiyo yani mpaka watoto wako, vijana wako wanafanya kazi wanakujua wewe ni nani. Nikamwambia sawa, hamna shida. Kesho tutajua. Kesho iwe mwisho, kama mnatuma mtumi nitajua, na naomba kesho iwe mwisho. Baada ya hapo tutakuwa tumemalizana. Basi yule akikata tu simu lazima nirudi YouTube naangalia. Kwa kile nilivyokuwa naangalia, mara yuko na nani katikati kanisani, ana yani hivyo ni kwamba sio anaimba na wala sio kwamba anaomba.
Yani kwamba labda anaomba, yani makelele tu anayopiga kwenye ile mic, watu wote wanatetemeka titi titi. Yani wanafikiri watu waliokuwa wanaona maroboti wanaelewa maroboti wanavyotembea hivyo. Kanisani is it kwamba unampigia goti Mungu, umeenda kwamba Mungu na nimekuja kanisani kwanza kutubu, nimekuja kukutolea sadaka, nimekuja kukuomba unifungulie baraka kama nina wagonjwa, yani umekuja kuomba mambo yako. Sasa huo uvampire na uroboti unatokea wapi? Maana ni kama basi kanisa zima watu wana mapepo. Maana ndio hivyo ilikuwa. Kanisa zima watu wanatetemeka. Ina maana pale kulikuwa sio kanisa la waumini kwenda kumuomba Mungu, ila lilikuwa ni jumba la watu kwenda kuabudu shetani. Ndio maana yake. Sasa baada ya hapo kweli wakanipigia tena simu. Kwanza nikarudi tena kumwangalia mama Kanumba sasa. Nikamwangalia yule mama historia yake mpaka kafika Mwanza, ameenda kumpokea nini kote tu anashutiwa, kafika kanisani anashutiwa. Sasa nataka kusikiliza huyu anaambiwa nini? Yani ambaye mimi na yeye ndo watu wetu wako hai. Nataka kujua. Kanumba kafika pale akasimamishwa siku hiyo sasa ndo kaenda kanisani. Akaletwa mdada, akasimamishwa, akaweka pembeni, akaweka kwenye kiti, Mama Kanumba naye kwenye kiti na Mheshimiwa Mfalme Zumaridi Mungu mtu kakaa pembeni. Bas sasa yule dada ndo anasema mimi ndo na uwezo wa kumuona Kanumba, kwa hiyo atakachoniambia nitakuuliza kama ni kweli au sio kweli. Kwa hiyo yule dada anasikiliza, anasema Kanumba kasema hivi, aliendaga sijui nchi gani akakuletea kitenge, zawadi ya kitenge, unakumbuka? Mama wa watu wanasema pengine ni vitu kavifanya kwenye interview. Kama mimi naongeaga maisha yangu yale ambayo nataka kuyaweka kwenye mitandao na yaweka ili watu wajifunze, lakini kuna mengine yanabaki kuwa siri yangu. Kwa hiyo kupitia interview nazozifanya mtu ana uwezo wa kunilaghai kama sina kumbukumbu. Unaelewa? Kwa kutumia interview yangu akajifanya ananijua. Basi baada ya akawa anaulizwa sijui album sijui picha ilifanyaje, Mama Kanumba anajibu maskini Mungu, ndio unaona mpaka watu nafikiri alilia sijui yani. Kwa hiyo ameenda kwenda kumwadhibu tu pale na kumdhalilisha, umeelewa? Maana unamshutu unamweka kwenye mitandao YouTube, unapata wewe watu, utalipwa wewe na YouTube, lakini yule mama umemtumia bure. Umeelewa? Na umemdhalilisha, yani kwenda kuongea mambo ya uongo tu, mtu anaitika vitu ambavyo ni kweli vilitokea, wewe umeenda kuchunguza kwa maana Mama Kanumba ni mtu ambaye alihusiana sana na huko Mwanza, Shinyanga. Kwa hiyo mambo ya Zumaridi mazito kwa kweli, mtanisamee kwa kunywa maji. Umeona? Kwa hiyo kuna watu wanamjua ambao wanaweza wakaeleza story yake, wakaelezea hata kwa huyo mwanadada tapeli. Kwa hiyo ile story wao wakijua wanaweza kutumia kwa ajili Mama Kanumba aamini, na alivyoenda yule mama aliamini kile alichoambiwa, lakini sidhani kama aliridhika, kwa sababu yeye alivyotolewa huku anaenda kumuona mwanae, lakini kufika kule akawa anapewa, yani sio kwamba hata asikie angalau sauti, mwanangu anaongelea hapa, hakuna sauti anayoisikia isipokuwa inatafsiriwa na mtu tu ambaye yuko pale. Basi hivyo hivyo baadaye mahojiano yakaisha, sijui tena walirudishana vipi mpaka yeye akarudi huku sijui. Lakini kwa nilichokiona kilikuwa kiko hivyo. Kwa hiyo pale ni mimi nikajua moja kwa moja hapa ni utapeli mtupu. Sasa kama anataka aingie kwangu ili anipate mimi nikasimame kanisani pale, alafu anufaike yeye, basi mimi kwanza nitampata yeye, alafu na nitamwambia hela yako uliotoa yote naenda kugawa sadaka. Yaani hao uliochukua riziki yao nitawapa wengine wenye shida, ili mradi tu wewe iwe na wewe umeumia kidogo. Hayo maumivu utakayoyapata kutoa hela yako ndio ujue maumivu wanayopata waumini wale unaowatesa, ambao unawaleta kila siku, unafanya kama vile wewe uonekane ni Mungu. Kwa sababu juzi nimeangalia clip yake anasema amemleta mtu Ambaye kuna picha kaika yule mtu alikuwa mgonjwa, sijui ana mapele kichwani, na nyingine alikuwa na pale alipokuwa amepona. Akawa anaulizwa akasema, ni waandishi bwana, mnachekesha kweli, muulize huyu. Amemponya nani? Zama za Yesu zilikuwa Yesu yeye alikuja na akapita na mambo yake yalipita. Sasa hivi ni mimi. Haki ya Mungu. Yaani pale ndo nilipoona kwanza kichwani nusu, alafu pili amezama kwenye utapeli na hajali kama yeye anakufuru, hajali yani, unaelewa? Kitu ambacho anachokifanya. Ndio maana hata watu wamemwona ni mwizi tu mpaka wameamua kwenda kumkamata. Wewe unaongea kwenye TV kusema kwamba huyo Yesu alishapita na mambo yake. Ina maana kwamba yeye alishapita. Kwa hiyo kaja na yeye ni nabii au ni Mungu au nani? Manake tu watu wasimjue huyu, maana aliye ambaye aliyeandikwa kwenye vitabu, aliyekuwa na historia ambayo mpaka sasa hivi kuna waumini wakiwa wanaamini, kwa sababu hata sisi tunaamini mtume wetu Muhammad kwa sababu alikuwepo na kuna hadithi zake, na watu wanaamini kuna Yesu kwa sababu alikuwepo na kuna hadithi zake ambazo sasa hivi ndio mafundisho watu wanajifundisha. Sasa leo hii wewe ende ukamtoe watu ambao Mwenyezi Mungu alishahalalisha waje wafundishe umma wake, ukajiweke wewe kwamba saizi zamu ya Yesu ishapita, kwa watu waache kumwabudu Yesu, waanze kuabudu, waache kuabudu Mungu, waanze kukuabudu wewe. Yaani kwamba kila mtu akisali Baba Zumaridi, anajiita baba, yani ni hivyo watu wanamuita baba. Inasikitisha kiukweli, lakini kikubwa ni kwamba watu wameona baadhi ya klipu zake na wajifunze. Unapokuwa kwenye dhehebu lako umesimama, basi hebu jaribu kusimama. Watu wengi wanahangaika kwa sababu ya matatizo, na wengi wanatapeliwa kwa sababu ya matatizo. Yaani wanapoteza mpaka matumaini. Wakati mimi ninaamini unapokaa ukapiga goti pale sehemu ambayo ulikuta wazazi wako, familia yako wanaomba, na wewe ukaenda kuomba hapo, na katika kuomba kwako
Sasa kuna Watanzania ambao wanawaamini sana nyie watu wakubwa kama nyie kwamba kuna kauli mkitamka mtawathibitishia kwamba huyu mtu kweli ni tapeli, ni mtu ambaye anawatumia wao kwa faida zake. Ni kauli gani pengine ambayo unaweza kuitumia kuhakikishia Watanzania kwamba huyu mtu ni tapeli, anawatumia ili kupata kujinufaisha yeye?
kiukweli, kwanza mimi binafsi toka nimekuwa maarufu mpaka nimefika hapa sijawahi kupigiwa simu na mchungaji yoyote au shehe yoyote akaniambia tu Sajuki tumemuona sehemu analalamika, kwa nini umkumbuki? Kwa sababu mimi ni Muislamu, najua jinsi ya kumuombea dua, na ndo kitu muhimu peke yake kumfanyia maombi. Na hayo maombi kwangu yapo kila siku, sio siku moja tu. Kwa hiyo kitu ambacho nachoweza kukuambia labda watu wengine, nilikuwa naeleza hapa, unapoabudu elemea sana kwa Mungu ambaye umuoni lakini unamwamini, na dunia nzima inamwamini Mungu huyo huyo. Na kuhamahama kwenye madhehebu huku kuna waponza watu wengi wanaibiwa. Kwa tujifunze kwanza kupitia huyu mtu. Mimi nasema ni tapeli. Ni tapeli, hata nikiitwa leo na dunia nzima nikasema, nitasema ni tapeli. Na sina haja ya kuthibitishwa wakati anauthibitisho yeye mwenyewe kauweka kwenye YouTube. Kila mtu anaona, na sasa hivi watu wanarusha clip zake. Nani aliwahi kuona mchungaji yuko vile? Nani aliwahi kuona? Labda kama kuna wachungaji wanathibitisha yuko sawa, lakini mimi nitapingana nao kwamba huyu mtu aliingia kuchuma hela, sio kaingia kwa ajili ya kusaidia watu, kwa sababu hata ibada zake, mahubiri yake ni vitu tofauti kabisa ambavyo mimi nimezoea kuvisikia. Kwa hiyo jifunzeni kwanza kumfuatilia mtu kabla hujabeba ushuhuda wa mtu mwingine ukaenda tu. Sababu mtu anakuambia mimi kanisaidia nimepona, na wewe unaongoza. Hapana. Fanya kwanza uchunguzi, kwa sababu naamini watu wote wanaoingia kanisani wana akili timamu, au wanaoenda msikitini wote wana akili timamu. Fanya uchunguzi kwanza, huyu mtu ni kweli anaweza kusaidia? Na utakapochunguza, angalia maneno yake na matendo yake, utajua kwamba huyu ni muongo, utajua huyu ni mwizi.
Na wewe ulikuwa unasali huko ulikokuwa unasali. Je, ni kweli ulikuwa unamuomba Mungu? Kwa sababu imani yako ndio inayokuponya. Unaweza ukawa wewe mwenyewe hujui kuomba. Na kwa kutokujua kuomba kwako kunaweza ukafanya ukahama makanisa hata 200, ukahama misikiti hata 10,000. Kumbe wewe huna nia ya kumuomba Mungu. Hauko pale kwa Mungu unayemtafuta. Wewe uko kwa Mungu unayemuona hapa mbele yako, huyu hapa ndo Mungu wako. Lakini ukiwa na Mungu ndani yako, basi hakuna hata mtu mmoja anaweza kukubabaisha. Wala hautaama ulipo, kwa sababu utakuwa una imani yako. Unayemwamini ndiye unayemwabudu. Kwa hiyo kikubwa ninachoweza kusema, msifate mikumbo watu kwenye makanisa, mtaibiwa sana. Fateni Mungu anasema nini. Bible zipo, zimeandikwa, zinaeleza kila kitu. Sisi tunajifunza kupitia masahafu na vitabu vingine vya Mwenyezi Mungu, vinatuambia, vinatufundisha, vinatukataza. Sasa kwa nini leo wewe ukurupuke tu kwa sababu kaja mtu mpya ana nguvu, nasikia nilikuwa duka limefungwa, nimeenda kuombewa, nimepata? Hakuna. Ile ndio ilikuwa wakati wako umefika, Mungu akupa riziki yako. Je, huyu anayeomba akiomba anasemaje? Maana lazima uulize sasa, mimi niamini ndio atakaye kuponya. Mimi hapa Mfalme Zumaridi, Baba wa mbinguni. Ewe Mungu atusamee jamani, kwa kweli. Mungu atusamee kwa waumini wote mliokuwa mnasali kwa Zumaridi, Mungu awasamee. Acheni kupelekeshwa.